Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu watazamaji wa Kishki TV, popote pale mtakapokuwa duniani na mtakapokuwa mnafikiwa na mawimbi ya Qanat Kishki, kituo cha Kishki Online, tupo katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja au Dhulhajja. Ni mwezi ambao wa mwisho Kiislamu, ni mwezi wa 12. Baada ya hapo tutaingia katika mwezi wa Muharram. Tutakwenda tutaangalia matukio hapo. Bado tunaendelea kuzungumzia namna ya miezi hii mitatu au miezi minne. Tunakwenda katika hadithi ambayo inasimuliwa na Mujiba. Huyu ni sahaba wa kike. Huyu ni sahaba wa kike. Tutakwenda tutamwangalia maelezo yake angalau kwa muhtasari kama atakavyotueleza Imamu Dhahabi rahimahullah. Wa an Mujibata au wa an Mujibati al-Bahiliya an abiha annahu ata Rasulallah sallallahu alayhi wasallam thumma intalaqa faatahu ba'da sanatin waqad taghayyarat haluhu wa hay'atuhu faqal ya Rasulallah ama ta'rifuni? Qal yani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, waman anta? Qal ana albahiliyu alladhi ji'tuka 'ama al-awwal. Qal sallallahu alayhi wasallam, fama ghayyaraka waqad kunta hasana al-hay'a? Qal ma akaltu ta'aman منذ فارقتك إلا بليل. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عذبت نفسك. ثم قال صم شهر الصبر ويوما من كل شهر. قال الباهلي زدني فإن بي قوة. قال صم يومين. قال الباهلي رضي الله عنه زدني. قال صم 3 أيام. قال الباهلي لرسول الله صلى الله عليه وسلم زدني. قال صم من الحرم واترك، صم من الحرم واترك، صم من الحرم واترك. قال بأصابعه صلى الله عليه وسلم الثلاث فضمها ثم أرسلها، يعني فضمها ثم أرسلها. رواه أبو داود في كتاب الصيام باب صوم شهر الحرم، ni hadithi ya 2427. Ndugu zangu mnaonifuatilia, huyu ni sahaba nadra kumsikia Mujiba. Mujiba ni nani? Na kwenda kumwangalia Mujiba katika tarjama au maelezo historia yake kwa muhtasari. Anaitwa Mujibatul Bahiliya, kutoka katika Bani Bahili. Wanasema wanachuoni wa tarjama, rawatil Bahiliyatu an abiha au an ammiha, amesimulia hadithi ama amepokea hadithi ama amezisoma hadithi huyu Bahilia, huyu Mujiba, kutoka kwa baba yake au ammi yake, ndugu wa baba yake. Lakini wanachuoni wa tarjama wanasema walam yudhkar laha ismun, jina lake hasa halikutaja. Waqad ikhtulifa fi Mujiba, wametofautiana wanachuoni kuhusu hili jina Mujiba, hal huwa ismun limudhakkarin au muannath? Je, jina hili Mujiba, Mujibatun, Je, mwanamume anaweza akaitwa Mujibatun au mwanamke anaweza akaitwa Mujibatun? Qala Adh-Dhahabiyu, Imamu Adh-Dhahabiyu Ahmad ibn Uthman Al-Qaymazi rahimahullah akasema la tu'raf, ukweli jina lake kwa uhakika haijulikani kwamba ni nani. Sasa tukirudi hapa, huyu Bahili an abiha, wanasema huwa sahabiyu, baba yake huyu Mujiba anasema ni sahaba anayeitwa Abdullahi ibn al-Harithi al-Bahili. Abdullahi ibn al-Harithi al-Bahili. Sasa katika moja ya mila na desturi walizonazo Waarabu ambazo ni jambo zuri sana kwa Waarabu. Waarabu wana kitu kimoja ambacho wanatushinda jamii yote duniani. Waarabu wana kawaida, lazima anaweza akataja tumbo lake, ukoo wake, kabila lake. Anaweza akaitwa jina, lakini lazima ataje na ukoo wake. Mimi na wewe tunaona aibu. Mimi na wewe tunaona aibu. Kwa mfano kama mimi naitwa Hashim Ahmad Rusaganya Kabiriko Ruremesha Sundeye Muha, sawa. Lakini hawa Muha ni kabila, lakini wana matumbo yao. Sasa mtu anaona anajinyanyapaa kutaja ukoo wake. Waislamu wenzangu, huo utumwa huo. Huo utumwa. Huo ni utumwa, ni ishara. Unaponyanyapaa kabila lako, ukoo wako, hiyo ni ishara una vimelea vya utumwa, hujitambui. Lakini Waarabu hawa ndivyo walivyo, ni jambo zuri wanalifanya Waarabu. Angalia, huyu anaitwa Abdullahi, jina lake ni Abdallah, baba yake ni Harithi, lakini wakasema Albahiliyu, kutoka katika tumbo la Bani Bahili. Sasa Bani Bahili ina maana kutakuwa kuna kabila kubwa, lakini Albahiliyu. Tamam. Sasa hapa wakasema au ammiha, sababu an Mujiba an abiha au an ammiha. Mujiba anasimulia kutoka kwa baba yake au kwa ammi yake. Wanasema ulama hadithi, wanasema shakku minarrawi. Hapa ni huyu msimulizi aliyesimulia kwamba alitia shaka kwamba ni nani, kwamba ni nani huyu Bahili ni nani. Sasa huyu Bahili wanasema walam yuraf ismuhu, kwamba huyu aliyekuja kwa mtume, aliyekuja kumuuliza mtume, yule aliyekuja hasa kwa mtume hakutajwa jina lake. Sababu gani jina lake halikutajwa? Sasa huyu bwana alikuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipokwenda kwa mtume anasema ata Rasulullah, alikwenda kwa mtume. Alipofika kwa mtume akamuuliza mtume, alikwenda kwa mtume. Baada kwa mtume akaondoka pale Madina. Alipoondoka pale Madina, thumma ntalaqa, akaondoka zake Madina. Faatahu, akamrudia tena mtume kuja kumtembelea na kupata ilmu pale Madina. Baada sanatin, baada ya mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja anasema waqad taghayyarat haluhu, hali yake ilikuwa imebadilika, wa hayatuhu, na maumbile yake, na maana alikuwa amekonda sana, yani anaonekana kama alikuwa anaumwa. Alivyokuwa wakati kwa mtume alivyokuja, yuko smart, yuko vizuri, mwili mzuri, umependeza. Baada ya mwaka amerudi kwa mtume, taghayyarat haluhu, hali yake imebadilika, wa hayatuhu, na umbile lake la mwili limebadilika, inaonekana kama amekonda. Sasa mtume alipomuona, faqala, yule bwana akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ama taarifuni, hivi hunijui? Hunikumbuki? Ama unanikumbuka mimi? Unanikumbuka? Wakati mtume yuko pale na masahaba na yule bwana amekaa pale, mwaka mmoja uliopita alikuwa na mtume, lakini amekuja amebadilika. Yule bwana akamuona mtume muda mrefu hajamuuliza chochote. Mwisho akamwambia, ya Rasulullah, ama taarifuni, hunijui? Ama taarifuni, hivi hunikumbuki? Qal, mtume akamuuliza, man anta, wewe ni nani? Hapa tunapata fundisho gani? Tunapata fundisho ndugu zangu, siku nyingine unakutana na mtu Ni mtu shekhe ama ni kiongozi labda kwenye mambo ya kinchi, muda mrefu hamjaonana, umebadilika, sivyo alivyokuwa anakujua, alafu anakuambia bana, salamu alaykum. Wa alaykum salam, vipi salama? Unatarajia kwamba atakutaja jina hivyo, unikumbuki? Kwani wewe ni nani? Acha hizo bana wewe, hiyo jeuri wewe, kwa sababu umeshakuwa unazo, sijui kwa sababu unajulikana wewe, unajulikana, ushakuwa na kiki, watu wanakutaja taja sana, wanakushare, wanakulike, wanakufollow, yani umensahau, hunijui mimi ni nani? Hapana, please, kun hadi, tulia, mwambie. Mtume alimuuliza man anta wa man anta, kwani wewe ni nani? Mtume alimuuliza wa man anta. Sasa kama mtume alimsahau mtu ambaye alikuwa naye mwaka mmoja, kamsahau kwa sababu kabadilika, mimi na wewe usije ukamlaumu mwenzio. Huyu shehe anadharau sana huyu. Mimi shehe nilipokuwa naye, mimi ndio nilikuwa naye namfanyia hivi, lakini eti leo kansahau. Mimi siku moja tuko naye tumefanya hivi, kansahau. Watu bana wakishajisikia wamekuwa na majina, wameshakuwa ni hivi, wana hela, wana nini, wanawasahau wenzao. Hapana, tuache ubinadamu. Rasulullah kamsahau mtu. Mtume alimuuliza waman anta, we ni nani? Qala, mtume yule bwana akamjibu Mtume, ana albahiliyu, mimi ndio yule mbahili, mimi ndio yule mdegereko, ama mimi ndio yule muha, ama mimi ndio yule matumbi, mimi ndio yule mruguru. Alijisemea kabisa ana albahiliyu. Si aibu kujitaja kabila lako. Waislamu jitambueni, jitambueni. Na ndio maana siku zote mimi ninapokutana na jamaa zangu tunapotaniana, huwa nawaambia, je, wewe ndo muha? Mimi ni muha, sababu ndivyo Allah ameniumba kutoka katika lile ukoo. Utakataa? Yani ujinasibisha, alafu hata ukijinasibisha na Ulaya anakujua nani? Hata ukijinasibisha umetoka Ulaya, okay, hata kama unatoka Ulaya, wewe kwa Mungu ni nani? Kwa Mungu sio chochote. Kuna baadhi ya sisi wa Afrika tuna mawazo ya ajabu sana. Unamkuta mtu anathubutu kusema yani bora angekuwa mbuzi wa Ulaya kuliko kuwa binadamu wa Afrika. I say, huyu mtu inabidi apelekwe kwa madaktari wa akili. Ana matatizo ya akili. Kwa sababu sio kila anatembea barabarani ana akili. Kuna baadhi ya watu wengine tunatembea barabarani, kama tukipelekwa kwa madaktari tunaumwa akili. Naumwa akili. Na kuna watu wengine unaweza kumuona kwamba labda mmempa madaraka, mmemkabidhi madaraka, ni mtu anawaongoza, lakini ana tatizo la akili. Kwa sababu huwezi kujifananisha na mbuzi kwamba bora ungekuwa mbuzi Ulaya, yani ungepata haki zote kuliko kuwa mwanadamu kamili huku Afrika. Wewe hata ukienda Ulaya anakujua nani? Anakujua nani? Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu kwa Allah ni yule mcha Mungu wenu. Kwani umesikia hao watu wa Ulaya wataingia wote peponi katika rehema za Mungu? Never. Sasa yule bwana akamwambia, ana albahiliyu alladhi ji'tuka ama alawwal, mimi ndiyo yule mbahili niliyokufuata mwaka uliopita. Qala, Mtume ndio akamuuliza, fama ghayyaraka, kitu gani kimebadilisha hali yako? Waqad kunta hasanal hay'a, ulikuwa na mwili mzuri, afya nzuri, mbona umebadilika? Mbona umekonda? Waswahili wanasema mbona umepigika? Mbona umechoka? Tatizo nini? Qala, yule bahili anamwambia Mtume sababu ya kubadilika mwili, ma akaltu taaman, sijawahi kula chakula nikashiba tena, mundhu faraktuka, tangu nilipoachana na wewe hapa Madina, illa bilailin, usipokuwa usiku. Kwa ina maana mchana alikuwa hali ni kufunga tu. Ina maana mwaka mzima alikuwa anafunga, mchana hali anakula usiku. Anasema ma akaltu taaman, sijawahi kula chakula, sijawahi kula chakula mundhu faraktuka, tangu pale nilipoachana wewe ya Rasulullah, illa bilailin, isipokuwa usiku. Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia, adhabta nafsaka, umejitesa mwenyewe. Allahu akbar. Adhabta nafsaka, umejitesa mwenyewe. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, adhabta nafsaka, umejitesa mwenyewe. Yani usiku yule bana hajawahi kula, hajawahi kula kabisa, hajawahi kula, anakula yeye usiku tu, mchana. Hapa ndipo tunapopata fundisho kwamba tunatakiwa tule angalau kwa kula chochote, sababu mwili unahitaji kula. Sawa. Qal, ile sehemu ya kwanza tumeeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia kitu gani kimekubadilisha? Akamwambia sallallahu alaihi wasallam, yule bwana akamwambia, bwana, sijawahi kula usiku wote, mchana mimi nilikuwa sili. Mtume akamwambia sasa, akampa maelekezo. Alimpa maelekezo gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sum shahra sabri, funga mchana mwezi wa Ramadhani, lakini usiku kula. Wa yawman min kulli shahrin, na siku moja kila mwezi. Wa yawman min kulli shahrin, na siku moja kila mwezi. Mtume anampa maelekezo kwamba sasa bwana, ili urejeshe afya yako, kula kama kawaida, lakini mwezi wa Ramadhani ukifika mchana funga, usiku utakula, na siku moja katika kila mwezi. Unajua yule bwana alimwambia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mbahili akamwambia, zidni, niongezee ya Rasulullah zaidi ya siku hiyo, fa inna bi quwa, mimi nina afya. Allahu akbar, mimi nina afya. Qal, Mtume akamwambia, sum yaumaini, basi funga siku mbili kila mwezi. Qala, yule bwana akamwambia, zidni, niongezee zaidi ya hapo. Mtume akamwambia, sum thalathata ayamin, funga masiku matatu kila mwezi, katika masiku matatu kila mwezi, ambayo ina maana ni yale masiku meupe, tarehe 13, 14, 15 mwezi mwandamo, sio mwezi Shawwal, sio mwezi kwamba ni January au February. Miezi inayotajwa hapa, tunarudi kule kule, miezi inayotajwa hapa ni miezi ya Kiislamu, sio miezi hii ya Kirumi ya wazungu. Yule bwana akamwambia, zidni ya Rasulullah. Yule Mtume akamwambia, sum minal hurumi, funga katika masiku yaliyopo katika miezi mitukufu, watruk, na uache kufunga. Sum, Mtume alimwambia mara tatu, alimkariria mara tatu, sum minal hurumi watruk, funga katika masiku yaliyopo katika miezi mitukufu ambayo ni sunna kufunga, kisha uache. Sum minal hurumi watruk, funga katika miezi mitukufu, masiku yanatakiwa kufunga, watruk, uache. Sum minal hurumi, Mtume alimwambia hivyo mara tatu. Alipomwambia hivyo mara tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini? Rawi alhadithi anasema waqala bi asabihi thalathi, Mtume alikuwa anamuonyesha kwa vidole vyake hivi vitatu, sum minal hurumi watruk, sum minal hurumi watruk, sum minal hurumi watruk. Mtume alimuonyesha kwa vidole vyake vitatu. Rawi anasema fadammaha, alivikusanya kwamba bwana, funga katika mwezi mtukufu uache. Sawa. Thumma, baada ya kuvikunja hivi Mtume, thumma arsalaha, kisha akaviachia. Rawahu Abu Daud. Sasa hapa tunapata fundisho gani? Anna sauma an-nafli mandubu ilayhi liannahu ta'atun yuhibbuha Allah wa rasuluhu wala siyama fil ashhuri al-hurum. Kufunga sunna ya sunna, funga ya sunna kumesunishwa kwa sababu ni kumtii Allah na ni jambo Allah analipenda na mtume wake. Kwa mfano Alhamis na Jumatatu na masiku meupe, sawa, masiku meupe katika kila mwezi, masiku meupe katika kila mwezi ambayo ni miezi ya mwandamo, sio miezi hii mnaoita miezi ya kizungu. Hii miezi ya kizungu katika ibada zetu haina kazi, haina kazi na haina thamani. Yani iwepo tu kama ipo pale tu, sawa, iwepo tu kama pale, kama vile kuna watu wengine tunapokwenda kwenye vikao, wewe upo pale na ni mwanadamu mwenzao, lakini kuwepo kwako kutokuwepo kwako hakuongezi chochote wala hakupunguzi chochote. Yani inawezekana unaondoka pale hutajwi. Basi hii miezi kwa sisi Waislamu, hii miezi ambayo si ya Kiislamu tuiweke tu kama miezi ya kawaida, lakini haina thamani katika ibada za Muislamu, hasa miezi mitukufu. Sasa pia vile vile tumekatazwa sisi, mtu kama anaendelea kufunga, liman khafa dararan au fawata haqqan wajiban au manduban, tumekatazwa kufunga ikiwa mtu kufunga kwake siku zote, kufunga kwake kunaweza kukamsababishia madhara katika afya yake, au funga yake ile itakuwa ni sababu ya haki ya mtu ama haki yake yeye kupotea. Kwa sababu gani? Katika Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la sama man sama dahara, hana funga yenye fadhila na malipo kwa Mwenyezi Mungu yule ambaye anayefunga milele. Yani yeye kazi yake ni kufunga tu, hana malipo. Amma man lam yakhaf dararan wala fauta haq wajib au mandub fala yukrahu fi haqqihi bal yustahabbu wal afdalu an yasuma yawman wa yuftiru yawman kama marra. Ama kwa mtu ambaye hahofii madhara katika afya yake na hana haki yoyote anaweza kaipoteza, basi si vibaya yeye kama yeye kufunga. Iliyokuwa bora na ni sunna, anafunga leo, kesho anakula mchana. Kwa mfano leo Jumatatu anafunga, Jumanne anakula mchana, Jumatano anafunga, Alhamisi anakula mchana, Ijumaa anafunga, Ijumaa anakula mchana. Kwa hiyo maana atakuwa anafunga kwa namna hiyo. Ama kuna mtu ambaye anafunga Jumatatu na Jumanne, Jumatatu na Jumanne. Haya ni masiku ambayo tumefundishwa sisi katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuweza kufunga. Katika funga za sunna ambazo katika miezi hii, hasa mwezi wa mfungo tatu huu ambao tulionao, hadithi anaisimulia Abu Qatada radhiyallahu anhu. Abu Qatada anasema suila Rasulullah, aliulizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu an saumi Arafa, kuhusu kufunga siku ya Arafa. Qal, Mtume akajibu lile swali kuhusu kufunga siku ya Arafa akasema yukaffiru sanata almadiyata, kufunga siku ya Arafa ni kafara ya madhambi ya mwaka uliopita. Walbaqiya, na kufunga siku ya Arafa ni kafara ya madhambi ya mwaka unaokuja. Maanake ni kwamba ni siku ambayo ya Arafa unapofunga ni kafara, ni kafara kufunga ya siku ya yale masiku, kwamba kwa mfano umefunga siku ya Arafa, madhambi ya mwaka uliopita Allah anakuwa anakupunguzia, anakuondolea madhambi. Na haya ni yale madhambi madogo, sio haki za watu. Umeua, umedhulumu mali ya mtu, umekaba, umezini ama umeziniwa, ama umeiba koki msikitini, umeiba viatu msikitini, umemdhuru mtu kwa sihiri yako, kwa uchawi wako, unawanga usiku, unawasaliti watu, unawafitinisha watu mpaka wanagombana, unakuwa mbea, unahamisha maneno hapa, unayapeleka hapa, unayatoa hapa, mpaka watu wanagombana, wanazozana, hawaelewani kwa sababu yako wewe. Madhambi hayo hayafutwi na funga ya Arafa. Haya ni madhambi ya kuletewa toba. Na toba, miongoni mwa masharti ya toba kama alivyoeleza Imamu Nawawi rahimahullah katika kitabu Tauba, ni kwamba miongoni mwa masharti ya toba, kwanza annadamu, ni kujuta kwamba kwa nini nimefanya dhambi hii. Pili, alazmu alla yauda ilaihi, unaweka msimamo kwamba sintorudia tena kufanya. Sawa, unajuta kabisa, sintokurejea tena kufanya. Sharti ya tatu, aliqla'u anil ma'siyati, ni kuacha yale madhambi. Hapo Mwenyezi Mungu anakusamehe, hapo Mungu anakuwa anakusamehe. Lakini unaleta toba, unarudia, Unaleta toba unarudia. Hiyo sio toba, huo ni mchezo. Huo ni mchezo ambao unakuwa unaufanya wewe, na toba yako haiwezi kuwa. Kwa hiyo toba inayo madhambi yanayofuatiwa hapa ni saghairu dhunub. Ndio maana wanachuoni wakasema adhunubu saghira almutaalliqatu bihaqqi llahi ta'ala in waqa'at wa illa fayurja takhfifu min alkabair au rafu darajati in lam yakun lahu dhunubun kabira. Madhambi yanayofutwa hapa ni madhambi madogo, ni madhambi yale madogo. Sasa hata hayo madhambi madogo, ina maana usiyosema unafunga Arafa alafu unarudia kuyafanya yale madhambi madogo madogo, hapana. Sawa. Pia vile vile utakuwa huwezi kufutiwa. Kwa ina maana hii ni fadhila ya kufunga mwezi wa mfungo tatu siku ya Arafa. Fadhila yake ni kwamba unafutiwa madhambi ya mwaka uliopita. Sawa, mwaka 1442 unafutiwa hijiria, na mwaka 1443 pia vile vile. Kwa hiyo ina maana mwaka unaofuatia unapewa ofa, inakuwa ni salio unawekewa pale. Ndugu zangu katika imani, famadha baada dhalik, baada ya hapa tunataka nini? Katika miezi ambayo tumefundishwa sisi Waislamu kufunga katika miezi hii ni mwezi gani? Mwezi wa mfungo nne, ambao ni mwezi wa mfungo nne, mwezi wa Muharram. Katika hadithi niliyoisoma hapo, ipo katika ya kufunga siku ya Arafa, ipo katika Sahih Muslim, kitabu Saum, babu istihbabu siyam thalathat ayam min kulli shahr, hadithi ya 1162. Hadithi anayesimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah sama Ashura, mtume alifunga Ashura, yani tarehe 10 ya mfungo nne, tarehe 10 ya mfungo nne inaitwa Ashura, yani tarehe 10 mtume aliifunga. Wa amara bisiyamihi, na akawaamrisha Waislamu min dhaka alyawm, ayamu sahaba radhiyallahu anhu, tangu ile miaka ya masahaba mpaka leo mtume ametufundisha tufunge siku ya Ashura. Hadithi hii ipo katika Sahih Bukhari, kitabu Siyam, babu siyamu Ashura, hadithi ya 214 215. Nini maana ya Ashura? Ashura wanasema huwa al-yawmul ashir min shahri al-Muharram. Ashura ni siku ya 10 ama ni tarehe 10 ya mfungo nne na si vinginevyo. Kwa hiyo Ashura inatakiwa ni sunna kufunga. Hadithi nyingine anaisimulia Abu Qatada. Abu Qatada radhiyallahu anhu anasema anna Rasulullah, hakika mtume, suila an siyami yaumi Ashura, mtume aliulizwa kuhusu kufunga siku ya Ashura. Faqala, akasema kufunga siku ya Ashura yukaffiru sanata almadhiya, ukifunga tarehe 10, ukifunga tarehe 10 ya mfungo nne ni kafara, ni ufutio wa madhambi yako ya mwaka uliopita. Ina maana kama unaifunga tarehe 10 ya mfungo 4 mwaka 1443, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, unafutiwa madhambi ya mwaka uliopita, mwaka 1442. Hadithi hii ipo katika Sahihu Muslim, kitabu Saum, babu istihbabu siyamu thalathata ayyam, hadithi 1162. Nini kufunga siku ya tarehe 9? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasimulia hadithi Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim al-Qurashi al-Makki radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah, Mtume baada ya kufunga ile tarehe 10 ya Ashura, jioni wakati anaftari akasema, la in baqitu, kama nitakuwepo, kama nitakuwa hai, ila qabilin, mwaka ujao, la asumanna tasia, nitafunga vile vile na tarehe 9 mfungo 4. Ina maana kwamba kufunga tarehe 9 ina maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba ni sunna kufunga tarehe 9 na tarehe 10 katika mwezi wa Muharram. Kwa nini tumesisitizwa? Kwa nini ni sunna kufunga tarehe 9 na tarehe 10?
Qala ahlul ilm rahimahumullah, wanachuoni wanasema walhikmatu min dhammi tasi'i, yani hikma ya kuunganisha dhamm, yani kuunganisha 9 na 10, mukhalafatu lyahud, ni kwenda tofauti na Mayahudi alladhina yufriduna alyawma alashir bisiyam. Mtume alipoingia Madina, mtazamaji wa Kishki TV, Mtume alipoingia Madina ilikuwaje? Aliwakuta wenyeji wa Madina hasa Mayahudi wanaifunga hii tarehe 10. Akamwambia, mbona nyinyi mnafunga hii tarehe 10 ya Muharram vipi? Wakamwambia, dhalika alyawm, hiyo siku, yaumun ahlaka Allahu fihi Firaun wa anja Allahu bani Israil, ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu alimwangamiza Firauni, huyu dikteta. Ndio siku ambayo alikufa Firauni, kiongozi muovu, mkorofi, muovu, dhalim, aliwaonea watu, aliua watu, alidai yeye Mungu, na ndio siku Allah alimwangamiza. Fanahnu nasumuhu, sisi, na ndio siku ambayo alimuokoa Mtume Musa. Mtume Musa aliokolewa siku ya Ashura. Sisi tunafunga hii siku kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumuokoa Mtume Musa alayhi salam na kumwangamiza huyu jamaa mkorofi. Mtume akamwambia, nahnu aula minkum, nahnu aula bisiyamihi minkum, sisi ni bora Waislamu kuifunga hii siku kuliko nyinyi Mayahudi. Mtume akawaambia fungeni siku. Kwa hiyo ina maana wakaambiwa masahaba wafunge tarehe 9 na tarehe 10. Hapa tunapata fundisho gani? Hadithi kwanza ipo katika hadithi kitabu gani? Katika Sahihi Muslim, kitabu Saum, babu ayi yaumin yusamu fi Ashura, hadithi 1134 mpaka hadithi 1135. Hapa Mtume alisema kama nitakuwa hai. Tunapata fundisho kwamba ndugu zangu katika iman, Waislamu tusizozane, tusigombane, tusitengane, tusifanyiane muqataa, tukakunjiana nyuso. Unakutana na Muislamu mwenzako, mmekosana katika jambo kama hili, anakuwa Muislamu mwenzako anakutazama kama kanywa juisi ya ndimu na uso utadhani kapuliziwa nini, dawa ya mbu, sawa, anakunja uso. Ukiamua kufunga tarehe 10 sawa, umeingia katika fadhila, na ukiamua kufunga 9 na tarehe 10 sawa, tusizozane katika hayo. Pia vile vile fundisho, napata fundisho kwamba Waislamu inajuzu kwenda kinyume na Mayahudi, tutofautiane nao. Pia vile vile tunapata fundisho kwamba Muislamu anatakiwa amshukuru Mwenyezi Mungu atakaposikia kuna mtu muovu, mtu mbaya. Kwa mfano mtu mtaani alikuwa anakaba watu, anapiga kabali, anawapiga misumari, anawaonea, anawadhulumu, anawafanyia vitu vibaya, ukasikia kwamba kafa, sema alhamdulillah, ili jamaa bora limekufa. Watu tulikuwa na hali mbaya, tulikosa raha, tulikosa utulivu katika mtaa wetu, tumekosa amani katika mtaa wetu. Kwa hiyo Muislamu anaruhusiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa kumuona kwamba kuna mtu muovu dhalim, Allah akamuondoa ama amempa kichapo. Ni jambo, kwa sababu hawa walikuwa wanaifunga kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Mayahudi kwamba Firauni kaangamizwa na watu wake. Pia vile vile ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mnapompata mtu mwema, Allah amemsalimisha akamuweka salama katika macho yenu, mnamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Allah, tunakushukuru kutuletea mtu kama huyu. Kwa leo tunaishia hapa mpaka tutakapokutana tena katika kipindi chetu kitakachofuatia katika visa alivyovisimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.